Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilishawahi kumwambia kitu kama hichi kwamba namuona mtoto wako anaenda Dar.
Amina.
Nikamuuliza anafanya kazi gani? Kuna kazi alikuwa anazifanya lakini zilikuwa ni, si unajua umri fulani watoto wanasumbua eh? Lakini kwa jina la Yesu wakwako na wakwangu hawatasumbua.
Amina Baba.
Na wakwako pia hawatasumbua.
Amen.
Lakini akawa kuna mazingira fulani yanaendelea. Nikamwambia mbona namuona anaenda Dar. Namuona anaenda anafanya kazi wapi? Dar. Najua kweli unachosema mwanangu kwamba ulichukulia poa ni kweli. Na mimi nilijua. Nilipata hiyo taarifa kwamba amechukulia kawaida. Lakini yatakapokuja kutokea atakuja kumshukuru Mungu.
Amina.
Sasa Mungu anazungumza. Mwambie jirani yako Mungu anazungumza. Mwambie kama Mungu azungumzi kwenye zile madhabahu zingine, hii madhabahu Mungu anasema. Wewe sema tu. Haleluya. Mwambie kama asema hasemi kwenye madhabahu zile, hii anasema.
Kama hasemi kwenye madhabahu zile, hii anasema.
Na umenikumbusha kitu kwamba hakika iwe hivyo na itatimia kwa sababu Mungu alionyesha.
Amen.
I say, kama Mungu ameanza kufanya hivyo na akafanya na kwako katika jina la Yesu. Nakushauri tena tena na tena. Hii madhabahu, sikiza nikwambie, hii madhabahu ina vita.
Amina.
Hii madhabahu ina vita. Yaani wote, mtoto yote aliye hapa kwenye hii madhabahu, hii madhabahu ina vita sana. Lakini nataka nikwambie, atakayepambana mpaka mwisho. Biblia inasema atakaye okoka mpaka mwisho atauona ufalme wa nani? Nataka nikwambie, heri upambane mpaka tone la mwisho la damu yako, kwa maana hapa ipo baraka, lakini vita yake sio ya kitoto. Mwambie jirani yako vita yake sio, mwambie vita yake sio ya kitoto.
Tumeona.
Lakini baraka zipo, baraka zipo. Leo wakati namwombea kila mmoja leo, nikawa naziona baraka zinatiririka sana. Leo nimeomba kwa muda mrefu sana nikiwa naombea kanisa. Nimeomba kwa muda mrefu sana nikiwa namwombea kila mmoja kwa jina lake na mtoto. Hapa toka nimetoka jana sijaondoka hadi leo niko hapa kanisani. Na sio ni takriban sasa siku zinaenda 10 na kitu niko hapa.
Amina.
Ninakuombea wewe, simwombei mtu mwingine. Natamani Mungu akuonekanie kwenye maisha yako.
Amina.
Lakini nataka nikwambie, jibidiishe. Mwambie jirani yako kuna watu wanabebwa lakini hawabebeki.
Na watu wanabebwa lakini hawabebeki.
Nichukue vizuri kameramani, usiogope, sogea hadi hapa. Msaidie hili ni mara moja pale. Unajua hizi vitu fani. Mpige makofi mhasibu wetu pale. Amejitahidi. Haleluya. Pigie makofi mhasibu tafadhali. Lakini kwa sababu wapo na baba Prophet Network ya mbinguni wataweza tusema amen.
Amina Baba.
Ndio fulani ameniambia baba chukua mic na jifunze. Kesho utakuwa fire kama baba. Sema napokea mwanangu. Sema napokea.
Napokea.
Ikawe hivyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu hawabebeki hata ukiwabeba vipi. Mwambie anza kubebeka. Mwambie anza kubebeka. Mwambie anza kubebeka. Yaani kuna baba anaomba anafunga kwa ajili yake, wapi yeye hana taarifa, hana habari. Yeye akijisikia ataenda kanisani, akijisikia asipojisikia haendi kanisani. Atanifanyia nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie, hebu bebeka. Mwambie jirani yako bebeka. Kuna mtu mmoja amenipigia, akanipigia simu, baba wewe niombeage tu. Wewe niombee? Sasa mbona nakuombea bana, itafika sehemu nitachoka. Nakuombea mpaka nachoka.
Amina.
Maana nakuombea haujisafia na kujisatua. Kujisatua unaelewa maana yake? Yaani hata kujitingisha ujitingishe. Mwambie anza kujitingisha na kujisaidia. Mwambie baba yuko pamoja na wewe. Na Mungu yuko pamoja na wewe. Anza kuonyesha jitihada basi na wewe. Anza kuonyesha kutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki na akutie nguvu. Na kuombea ufike mbali katika jina la Yesu. Kuna vitu Mungu amesema na mimi nitakwambia leo. Nitakaposimama mara ya pili, nilikuwa na kazi ya ushuhuda huu kwamba ndio iko hivyo. Unataka kusema kitu? Karibu. Ndio.
Hapo ushuhuda mwingine baba, ninakushukuru sana kwa maombi yako baba.
Unaweza kusimama hapa mwana Mungu.
Ninakushukuru sana sana kwa maombi yako baba.
Umekuwa faraja katika familia yangu.
Ndio.
Huyo mwanangu unayemsema wa kiume huyo alikuwa na makundi mabaya sana sana, yaani alikuwa na makundi mabaya mpaka nilikuwa nakereka. Alikuwa na makundi mabaya, yani nilikuwa nachukia mpaka wale makundi yake nilikuwa nachukia, yaani kila nikiwaona nilikuwa.